Mto huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuwa umepangwa kumalizika mwaka 21 Disemba kwa mujibu wa mkataba, na kiasi 69% ya malipo ya bilioni 20 yamefanyika kati ya contract sum ya shilingi bilioni 32. Sasa baada ya kuona matatizo hayo, nimshukuru pia Mheshimiwa Bashungwa kwa sababu naibu wake nilikuja naye Mheshimiwa Silinde kutia msukumo. Nikaja vile vile na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwezi wa 4 tarehe 27 naikumbuka, tukiwa maeneo haya alitembea akajionea na akatoa maagizo kwamba mkandarasi arudi, kwa sababu wakati huo mkandarasi hakuwepo. Na ukumbuke Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata hii barabara tuliyoko ni sehemu ya huo mradi. Tungependa tuone barabara hii inakamilika. Lakini sio hiyo, kuna barabara nyingine ya Kidile kule Magomeni, sehemu za Kisiwani, kuna barabara inaitwa kwa Kidile, nilikuwa naye mkuu wa mkoa. Ni eneo vile vile ambalo ni sehemu ya mradi huu. Sasa kwa kuwa mambo haya yalikuwa hayaendi, lakini nimshukuru sana mkuu wa mkoa na Mheshimiwa Bashungwa, wamenisaidia. Sasa hivi mkandarasi amerudi, nikakuomba njoo wakuone, utie msukumo. Wananchi hawa walikuwa na hamu wa kuona kauli yako na kauli ya mkuu wa mkoa itamaliza hili tatizo. Na leo Mwenyezi Mungu amekuleta. Nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye wewe unafanya kazi chini yake, na naamini wananchi hao waliokusanyika hapa watakuwa ni mashahidi kwa wenzao kwamba serikali inachukua swala hili kwa umuhimu unaostahili. Lakini vile vile kuna eneo ambalo umelizungumzia la wananchi waliovunjiwa kule Hananasifu, umelitolea maelekezo na kushukuru sana. Vile vile swala la mto Msimbazi umelitolea maelekezo na kushukuru sana. Hivyo Kinondoni tunayoitaka, Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema itakwenda kuwa barabara itajengwa, itapita katika eneo la lami na wananchi wa Kidile kule makumbusho patajengwa na mto huu utamalizika. Nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Kinondoni. Nakushukuru sana.